الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu ziende kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya ucha Mungu ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wale waliofaulu ni waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya umma, hotuba yetu ya leo kichwa cha habari kinasema wujubu, wajibu taati ulati al-umuri, wa kuwatii wale ambao wanaosimamia mambo yetu. Wujubu, wajibu uliokuja taati ulati al-umuri, wa kuwatii wale viongozi wanaosimamia mambo yetu, wale ambao wanatusaidia katika harakati tofauti tofauti. Wujubu taati ulati al-umuri, wajibu wa kuwatii viongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anaonyesha msisitizo zaidi katika umma wake kwamba kila walipokusanyika watu, ili mradi wao wanaendesha harakati zao, awe anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kuwe miongoni mwao kiongozi wa kuweza kuongoza wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuwezi kukapatikana msafara wa watu watatu au zaidi ya hapo, alafu akawa asifanye mmoja wao ni kiongozi wa kuongoza hao, isipokuwa kiongozi wao atakuwa sheitani, kwa sababu hawatajichagulia kiongozi. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelionyesha umuhimu mkubwa zaidi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallama nawe awe kiongozi wa umma huu. Wujubu taati ulati al-umur, wajibu wa kuwatii viongozi hawa wanaotawalia mambo yetu. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wala tanaza'u, wala msije mkagombana, wala msije mkagozana. Fatafshalu, mkifanya hivyo mtashindwa. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu mliokuwa nayo itaondoka, hamtoweza kufikia mnayoyahitaji, hamtoweza kufikia malengo, hamtokuwa katika hali moja, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hali hiyo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni wote katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msije mkatawanikana, wala msije mkajitawanyisha, wala msije mkatengana. Kutokana na hivyo basi, viongozi wao wanasimamia masala hayo kuhakikisha Waislamu wanashikamana katika hali moja, kuhakikisha wanajamii wanashikamana katika hali moja. Wala tafarraku, wala msije mkatengana. Ahbabu fillah, wujubu taati wulati al-umuri, wajibu wa kuwatii viongozi hawa wanaotutawalia mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, tekelezeni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayahitaji, acheni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayakataza. Atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu rasula, na mtiini mtume wake, mtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuateni mwongozo wake mtume aliyokuja nao, fuateni yale ambayo aliyokuwa akiishi nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, acheni yale ambayo yeye hajayasimamia na kuyafanya. Wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wale waliotawalia mambo yenu na viongozi wenu miongoni mwenu. Wa ulil amri minkum, na viongozi mliokuwa nao na wale ambao wanaosimamia mambo yenu. Wujubu taati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi, wajibu wa kuwatii wale wanaotusimamia mambo yetu. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhitaji viumbe vyake, anatuhitaji waja wake, tusimame katika kumcha yeye, tusimame katika kumtii yeye. Pamoja na hapo kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa umuhimu zaidi na uzito uliokuwepo juu ya jambo hili, akalimalizia mwisho kwa kusema na viongozi wanaowatawalia mambo yenu. Wujubu taati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Umar radhi Allah zimfikie juu yake, kwa maana kutoka kwa Abdullah ibn Umar ani nabii sallallahu alayhi wasallama, yeye amepokea kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake. Qala, amesema Mtume, ala almar'i almuslimi, ni wajibu juu ya mtu Muislamu, ni jukumu lake mtu Muislamu. Ala almar'i almuslimi, ni wajibu juu ya mtu Muislamu as-sam'u wat-ta'atu, kusikiliza yale wanayoongozwa na viongozi wao na kuwatii viongozi wao, kusikiliza yale wanayoyasema viongozi wao na kuwafuata viongozi wao. As-sam'u wat-ta'atu, kusikiliza na kutii, fima ahabba kariha, katika yale ambayo atakayoyapenda yeye, lakini pia katika yale ambayo atakayoyachukia. Inamaanisha kwamba kiongozi anaweza akaweka msimamo, akatoa hoja, akaweka jambo ambalo wewe hujalipenda ndani ya nafsi yako, ukawa umelichukia jambo hilo, basi unatakiwa umtii kiongozi huyo, maadamu si katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anaweza akatoa rai kiongozi, anaweza akaweka msimamo kiongozi katika jambo ambalo unalipenda wewe, basi unatakiwa kumsikiliza, kumtii katika hali hiyo. Fima ahabba wa kariha, katika jambo lile ambalo mtu huyo amelipenda au kulichukia. Illa an yu'mara bima'siyatin, isipokuwa ataacha kumfuata kiongozi huyo, isipokuwa ataacha kumtii kiongozi huyo endapo atakapoamrisha mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa atakapoamrisha mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna twaa ya kumtii kiumbe katika kuasiwa muumbaji. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, Hakuna ruhusa ya mtu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji katika kumtii kiumbe. Kwa hiyo katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hatakiwi atiiwe kiongozi. Katika mambo mengine si ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, uwe umelichukia au uwe umelipenda jambo hilo, wajibu alaika as-sam'u wa taa, kinachowajibika juu yako ni kusikiliza na kutii. Ahbabu fillah, fa idha umira bima'siyatin, basi pindi muislamu huyo atakapoamrishwa maasiya, fala sam'a wala ta'atan, hakuna nafasi ya kusikiliza wala hana nafasi ya kumtii kiongozi huyo. Ahbabu fillah, wujubu ta'ati ulati al-umur, wajibu wa kuwatii viongozi, wajibu wa kuwatii wanaotusimamia mambo yetu, wajibu wa kuwatii wale ambao wanaotuongoza, wawe katika majumba yetu, wawe katika mitaa yetu, wawe katika sehemu zetu za ibada, katika misikiti yetu, katika vikao vyetu. Wujubu ulati ta'atul umuri, wujubu ta'ati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi. Ahbabu fillah, wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam, kutoka katika upokezi uliopokelewa na Abdullah bin Umar vile vile anasema Abdullah bin Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume sala na salamu zimfikie juu yake. Kwa maana Abdullah bin Umar aliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema, kwa maana akiyasema maneno yafuatayo: man khalaa yadan, yeyote yule atakayeung'oa, atakayetoa mkono wake, min ta'atin, kutoka katika toa yoyote ya kumtii kiongozi wake, kutoka katika wajibu wowote aliyowajibishwa na kiongozi wake, min ta'atin, kutoka katika toa yoyote, laqiya Allah yaumal qiyamati, mtu huyo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Laqiya Allah yaumal qiyamati, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hujjata lahu, wala hatakuwa na hoja yoyote ya kumtetea kwenye jambo hilo alilolifanya. Wala hujjata lahu, wala hakuna hoja yoyote itakayomtetea, kwa maana kwamba ataingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote kitakachomtetea kutokana na jambo lake hilo. Wujubu ta'ati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi wanaotutawalia mambo yetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea kwa kusema, waman mata, na yule ambaye atakayekufa, walaisa fi unukihi bai'atu, na katika shingo yake hana bei yoyote, hana makubaliano yoyote aliyoyaweka kumkubali kiongozi wake, hana wajibu wowote anaotekeleza katika amri zinazotoka kwa kiongozi wake, akawa hana jambo lolote lile analoliangalia kwa upande wa kiongozi wake, kwamba yeye, mimi simsikilizi kiongozi yoyote, simsikilizi mtu yoyote, mambo yangu najiendeshea mimi mwenyewe. Mata mita jahiliyata, mtu huyo atakufa kifo cha kijinga, atakufa kifo cha kijahili. Wanazuoni wamesema makusudio ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wa kijahili waliokuwa katika hali si ya Uislamu, kabla kuingia Uislamu walikuwa wanaishi maisha ya kujitakia wao wenyewe, hawana mfumo wa kusema kiongozi anatuongoza katika hili ili tulifanikishe. Wao walikuwa wanaishi vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo mtu huyo atafananishwa na hao. Matamita jahiliyata, atakufa kifo cha kijahili. Ahbabu fillah, wujubu taati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi wetu katika yale ambayo tunayoyalizia na yale ambayo tunayoyachukia, maadamu hatujamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajibu juu yetu kutii mambo hayo, ni wajibu juu yetu kuwafuata viongozi wetu ili mradi tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuweze kufikia malengo yetu ambayo tunayoyalenga, mipango yetu ambayo tunayoipanga katika familia zetu, katika majumba yetu, katika misikiti yetu, katika mitaa yetu na hata katika vijiji vyetu tunavyoishi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Vipenzi vya umma, katika hutuba yetu ya pili tunaendelea na kichwa cha habari kile kile kinachosema wujubu taati wulati lumuri, wajibu uliokuwa juu yetu. Jambo muhimu zaidi kwa upande wetu ni kuwatii viongozi wetu wanaotuongoza, maadamu hawajamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu hawajatuamrisha katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tuliona aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazotuhitaji tuwe kitu kimoja, tushikamane, kuwa ni kamba moja iliyonyoka, wote tuelekee katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutokana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote hatuwezi tukayafikia isipokuwa kuwe na kiongozi wa kututawalia mambo yetu, wa kutuongoza, wa kutusimamia katika vikao vyetu. Ujubu taati wulati lumuri, wajibu wa kuwatii viongozi wanaotutawalia mambo yetu. Tumeangalia pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jambo hilo. Tunaendelea na hadithi za Mtume. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anasi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Qala, amesema Anasi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, isma'u, sikilizeni pindi mnapoambiwa, sikilizeni pindi mnapopewa maagizo. Isma'u, sikilizeni vizuri. Wa atiu, na mutii na mufuate yale ambayo mnaoambiwa. Wa inistu'mila alaikum, na hata kama akibebeshwa jukumu la kuwaongoza juu yenu, akibebeshwa jukumu la kuwaongoza nyinyi. Wa inistu'mila alaikum, na hata kama kukifanywa kiongozi juu yenu, abdun habashiyu, mtumwa wa Kihabeshi, mtu ambaye si katika nyinyi Waarabu, basi kaanna ra'sahu zabiba, kukaoneshewa ya kwamba hali ambayo hata kama akiwepo katika umbile la aina gani, hata kama akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba katika maumbile gani, basi itakachohitajika kwetu sisi ni as-sam'u wa taa. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isma'u, sikilizeni, yapokeni vizuri, yawekeni akilini mnayoambiwa na viongozi wenu, lakini waatiiu, na watiini viongozi wenu. Wa in istumila alaikum abdun habashiyu, vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatuhamasisha na wanatuhitajia tuwe na hali za kuwatii viongozi wetu, kwa sababu huda, mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala haupatikani isipokuwa ukiwe katika mfumo huo, isipokuwa tuwe na viongozi ambao watakaotusimamia katika harakati zetu. Vipenzi vya Allah, wa man raa min amiri shay'a, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yeyote atakayeona kitu chochote kutoka kwa kiongozi wake, kutoka kwa yule anayemtawalia mambo yake, awe ni katika majumba yetu baba wa familia, awe ni katika viongozi wetu wa misikitini, wawe ni viongozi wetu wa mitaani, mtu yeyote atakayeona katika jambo katika kiongozi wake jambo lolote, man raa min amiri shay'an, atakayeona kutoka kwa kiongozi wake kitu chochote, min maasiyati llahi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwamba kiongozi hapa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, falyakra, basi na alichukie jambo hilo, na kama anaweza kwenda kumshauri, kwenda kumfikishia nasaha katika hilo, na amfikishie kiongozi huyo ma yaati, yale yanayofika au yale yanayokuja kutokana na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaati min maasiyati llah, yale yanayokuja katika maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanza'anna yadan, wala asije akautoa mkono wake kushikamana na kiongozi huyo, wala asije akaamua kujitenga kushikamana na kiongozi huyo, min ta'atin, katika toa yoyote. Fa inna man kharaja min at-ta'ati, kwa sababu yule ambaye atakayetoka katika toa ya kiongozi wake, wa faraka al-jamaata, na kaachana na kundi la Waislamu na akaamua kujitenga yeye kama yeye, Mata mitata jahiliyata, atakufa kifo cha kijahili, atakufa kifo cha kijinga, kama hadithi zilivyotangulia kwamba hatakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anatuonesha juu ya umuhimu wa swala zima ya kuwatii viongozi wetu, ya kuwatii wale ambao wanaotusimamia, tukianza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo amiri wa umma huu, yeye ndiyo kiongozi wa umma huu, kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, wale wanaotuzunguka katika wale wanaotutawalia mambo yetu, ni wajibu juu yetu kuwatii watu hao. Vipenzi vya Allah, wanazuoni wameyazungumzia masala haya kwa urefu zaidi, na pia wakazungumzia juu ya wale viongozi ambao wanaotutawalia mambo yetu, wanaotuongoza katika mitaa yetu, wanaotuongoza katika vijiji vyetu, lakini si katika mwenendo anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni wajibu juu yetu kuwafuata? Je, ni wajibu juu yetu kuwatii na kuwasikiliza? Wanazuoni wamesema wajibu kuwatii katika yale ambayo hawamwasi Allah. Katika jambo la kumwasi Allah si wajibu juu yetu kuwatii viongozi hao, lakini katika yale ambayo hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu ya Muislamu kufuata jambo hilo. Al-asafi shadid, miongoni mwa mambo ya kusikitisha, Muislamu anaweza akaitiwa wito wa usafi katika mtaa wake, katika jamii yake iliyomzunguka, akakimbia au kugomea masala hayo, si katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika mafundisho ya dini. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotengeneza imani ya mtu ni at-tahara, usafi. Kujisafisha mtu ni vitu ambavyo vinavyohitajia kutengeneza mazingira yenu yaliyowazunguka yakawa katika mwenendo wa kuonekana, mwenendo wa usafi, ndio Uislamu unavyohitajia. Kwa hiyo wujubu taati ulati umuri, wajibu wa kuwatii viongozi waliotuzunguka, hata viongozi waliotuzunguka katika mitaa yetu wakiwa hawamwasi Allah, wakituamrisha katika mambo ambayo si ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunawajibika kuwafuata ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اسهل لنا طاعة ولاة أمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.